Wabunge Wolan. Haya basi, tunasema Ababu Namwamba amefikiwa kama Mluhya. Kama kawaida, we know when the hyena wants to eat his children, it first accuses them of smelling like goats. Now, Ruto is not an hyena, but he is a poultry farmer. And when a poultry farmer wants to eat one of his chicken, he first accuses them of either being too fat or being lame or being gluttonous. Na sasa Bwana Ababu Namwamba, Mr. Ruto amekukujia, na amekukujia sababu wewe ni Mluhya, na kama kawaida Waluhya hawakupigia Ruto kura, Ruto alijiibia kura na sasa ndio ameamuka. Atakapomaliza na Ababu Namwamba ataenda kwa Musalia Mudavadi, and by then I think he'll be accusing Musalia Mudavadi of being too fat. After that ataenda kwa Wetangula, and I assume he'll be accusing Wetangula of being gluttonous, amekula mahindi yote. Ndio unapata Gladys Shollei anatupigia kelele hapo kwamba wale athletes walinunuliwa uniform fake za Adidas. Kwani Wakalenjin, si Wakalenjin wanapenda vitu fake bana. Ukipatia Kalenjin kiatu original na kiatu fake atachagua gani? Si atachagua ile na shine. Ukimpatia Adidas, ndugu zangu wa Kalenjin, na Abibas, ndugu zangu wa Kalenjin watachagua Abibas. Hizo ndio vitu wanapenda, wapendi vitu original. Kwa hivyo Shollei, usitupigie kelele kuhusu manguo fake. Kukimbia sio talanta. Kukimbia unahitaji tu miguu mbili mirefu, na hiyo sio talanta. Na uchumi wa Kenya huwezi kukuzwa na kukimbia, sababu wakimbiaji, sina miguu mirefu ndio maana sijakimbia. Wakimbiaji wanapoenda Olympics wanatafuta mshindi mmoja ama wawili ama watatu, na hiyo ni mara moja kwa mwaka ama hata baada ya miaka 5. Sasa uchumi wa Kenya hauwezi undwa na ukimbiaji. Kunao waliokuwa na talanta sana na tu kuona wakitetewa sababu walikuwa wanatoka kabila ingine. Kuna mtu kama Fatuma Zarika alikuja akakuwa World Boxing Champion female. Kunaye Conjestina pale, hata kuna Omanyala pia hapa. Wanakuwa mistreated kule nje, lakini hatuoni wakipiga kelele. Sasa kama shida ni gani, makasiriko ni gani, ndugu zangu wa Kalenjin ambao ninawapenda, sina shida na nyinyi. Mnapoenda Berlin, unajua mjazoea kuenda nje, mpate huko hakuna mursik kwa zile restaurant, mpate ni kuku iko. Najua mjui kukula kuku, Ababu Namwamba anakanyaga kuku vizuri, munamletea makasiriko hapa, mnataka kumvuta kazi. Hiyo ni ujinga bana. Muachane na Ababu Namwamba. Na Ababu Namwamba, wewe ni mtu wa kustand your ground. Na hao watu wenye tunajua they have no respect for people who stand their grounds. Wanataka watu wa kuwalamba kule nyuma. Kwa hivyo Mr. Ababu Namwamba, Kenya nakwambia, sikwambii ukuje ODM. Ninakwambia urudi ODM mahali ambapo ulianzia, because you are a man who will stand his ground and these people will not tolerate you. Asanteni sana.
Good boy.